Habari za wakati huo tena, mpendwa mtazamaji wa Even TV popote pale ulipo, matumaini yangu umzima wa afya tele, na kama una changamoto pole sana, lakini ongeleni kwa ninyi nyote ambao basi kwa namna moja ama nyingine kwa siku ya leo mnakumbuka miaka kadhaa ya ndoa, miaka kadhaa ya kuzaliwa, basi ongeleni sana. Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa mazungumzo yetu ambapo basi tunazungumzia mazungumzo ya ndoa. Karibu tena kwenye mazungumzo ya ndoa. Leo tunaangalia sababu kuu kwa nini ndoa nyingi za sasa hivi hazidumu. Tuko na wageni wetu kama kawaida, wazee wa heshima, Mzee Juma na Mama Neema. Karibu sana popote pale ulipo, na mimi mwongozaji wako ni Faraji. Kumbuka katika sehemu iliyopita tulizungumzia majukumu ya mwanaume na mwanamke. Karibu.
Asante Faraji. Leo ni mada muhimu sana, kwani kila kizazi kina changamoto zake.
Na furaha ni kuona vijana wanavutiwa na busara bila kupoteza ucheshi. Basi bila ya kupoteza muda, Mzee Juma, tuanze kufahamu kwa nini ndoa nyingi za sasa hazidumu.
Asante kwa swali zuri. Kwanza kabisa, uvumilivu umepungua. Leo kila mtu anataka haraka. Watu wanashirikiana muda mfupi tu, wanakutana na matatizo na mara moja wanapanga talaka.
Ndiyo, na mara nyingine watu wanapoteza muda wa mazungumzo ya heshima. Kutokuelewana kunakuwa sababu kubwa ya mvutano.
Zamani tukikutana na tatizo, tuliketi chini, tukalala kidogo kabla ya mazungumzo. Lakini kwa sasa, baadhi ya vijana wanataka kulipua tatizo mara moja kwa emoji.
Emoji kama talaka. Ni changamoto gani nyingine? Fedha ni sababu kubwa. Wanaume na wanawake wanapoteza ushirikiano kwa sababu ya hoja za kifedha. Pia mitandao ya kijamii inachangia wivu na kutokuelewana.
Ndiyo, leo mtu anaweza kuingilia mahusiano ya wengine kwa mitandao na jambo dogo linaweza kupelekea mvutano mkubwa. Sasa vijana wanapenda kuzingatia WhatsApp zaidi ya nyuso za wake zao.
Na mara nyingine wanaamua kufollow taraka badala ya kufollow heshima.
Ni changamoto gani nyingine? Asante Faraji. Leo wengi wana matarajio makubwa ya haraka, wanaohitaji maisha ya kigeni au ya kifahari. Hii mara nyingi inasababisha kutoridhika na mvutano huanza.
Zamani tulijua maisha hayakuwa rahisi na tulijifunza kushirikiana. Sasa kila mtu anataka raha mara moja bila kuhesabu mshikamano na uvumilivu.
Kwa kifupi, ni tofauti gani kubwa kati ya ndoa za zamani na za sasa?
Asante sana. Zamani uvumilivu, heshima na mshikamano wa familia vilikuwa msingi. Lakini kwa sasa kuna uvumilivu mdogo, mitandao na haraka ya maisha.
Lakini pia fursa ipo. Mawasiliano ya wazi, usawa na msaada wa kifedha. Hata hivyo, ikiwa heshima na uvumilivu havipo, ndoa haiwezi kudumu.
Na baadhi ya watu wanashughulikia migongano kama mchezo wa video. Je, ni pointi ya talaka?
Hii ni kweli kabisa, mvutano unaanza kwa urahisi. Kwa hivyo, ndugu zangu, tulijifunza kwamba uvumilivu, heshima, fedha, mitandao na matarajio ni sababu kuu kwa nini ndoa nyingi za sasa hazidumu. Kipindi kijacho tutaangalia nafasi ya familia na jamii ndani ya ndoa, msaada au kuingilia.
Asante sana Faraji.
kwa kutualika tena katika kipindi kijacho.
Asante sana Faraji kwa kutualika tena wakati mwingine. Tukushukuru sana. Usikose katika kipindi kijacho. Mimi ni Faraji. Wageni wangu walikuwa Mzee Juma pamoja na Mama Neema. Asante na kwa heri.